Ni miziki 24 sur 24 na ile iko interdit, donc hauwezi weka miziki mpaka itatize bajirani. Venons de passer à l'action, tumefunga hii cabaret hapa, tuko naenda angalia na ingine nayo nao tunaenda ifunga vile tunaanzia hapa, tunaenda funga na zingine na makanisa tutafunga. Sasa unajua, sasa vile unajua chama chetu cha AFC M23 ni chama ambacho kilikuja kubadilisha mambo na uongozi na tulomba kuzogelea na kutokunégliger hata makitu ya kidogo ya chini chini, paske tuko ndani ya muji, lakini watu wengi wako wanaenda wanateseka. Sasa vile unaona mama anatoka kuzungumuza, kuko watu mwa washaka shikamata wao ni wa intouchable et ce temps là ya wa intouchable, ce temps là est révolu. Donc unakutana mtu anapigaka miziki mpaka kusikue na chef de quartier asimwambie kitu na chef d'avenue asimwambie kitu, nyumba kumi njo siseme. Wakaaji wa watu ils sont obligés des fois même kudéménager sans programme parce que y a un monsieur ambaye ametia cabaret yake pale, parce qu'il y a un monsieur ambaye ametia boîte de nuit, parce qu'il y a un monsieur mwenye ameweka kanisa yake, watu wengine basipumue. Ni miziki 24 sur 24 na ile iko interdit, ile ma travaux bruyants iko interdit sauf dérogation. Donc hauwezi weka miziki mpaka itatize bajirani. Voilà pourquoi wakati tumepata malalamiko mingi sana, tushaka tuma watu bakuye conseiller watu wa hapa, on a été obligé de descendre sur le terrain na kuweza kufunga ile nganda pale, na haiko hayo peke, kuko zingine ambazo tunataka ndafunga et profiter de l'occasion, tutaalika watu wote wa makanisa parce que nao wana déranger sana. Kuko makanisa nao zina déranger population sana na muziki, ikuwe mchana ikuwe usiku, les gens n'ont plus le temps de se reposer, les enfants n'ont plus le temps ya kusema no akamate hata kae asome. Sasa vile mama anatoka kusema toute la nuit ni miziki, mtoto inaenea ile 5h 6h njo miziki inakata, njo mtoto anasinzia sasa. Or il est obligé d'aller à l'école kama ni 7h 7h30 kwa masomo. Arrivé à l'école mtoto anaanza sinzia. Unaona? Mtu atatoka sinzia. Et puis ça a un effet sur le plan psychologique ya mtu. Wakati yenyewe miziki njo miziki hauna wakati ya kusinzia. Voilà, nous on est l'État et on est à l'écoute de notre population. Sasa vile chama yetu natulomba, tumesikia malalamiko mingi ya wamama, ya wababa na tulishauria hawakupenda kutusikia. Voilà, aujourd'hui nous venons de passer à l'action. Tumefunga hii cabaret hapa, tuko naenda angalia na ingine nayo nao tunaenda ifunga na tunapana onyi ni wa kanisa ni wa nini, ukaleta fujo, tukapata message ya population tukama uko nawaletea fujo. Donc kila watu waende régler volume yako. Kama uko na kanisa yako ujilimite kwa fidèle yako njo basikie muziki yenye uko napiga. Kama uko na nganda yako ujilimite kwa wale ba client walikuwa mule mu cabaret yako ou bien mu boîte de nuit yako njo basikie ile ma musique. Le reste des gens n'ont pas besoin de ça. Kama ni prédication, on n'a pas besoin que kanisa yako ikwe tuhubiri sie ba voisin, on n'a pas besoin de ça. Kama niko na besoin ya ile taenda ingia ndani ya kanisa. Donc wote ambao hawatashuka kwa mstari wote tutafunga. Vile tunaanzia hapa tunaenda funga na zingine na makanisa tutafunga. Wote ambao hawatasikia tutafunga. Na makazi zote, tous les travaux bruyants, batu wanapasha jiarranger que ba voisin basikuwe ba victime ya masauti sauti za kiovu. Asante sana.